Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS kutazama interview nyingine, na hii ni kwa mara nyingine, kama sio mara ya tatu nafanya interview na GoodLuckGozbert, si ndio?
Yeah.
Ama nimekosea? Mara ya tatu hii.
Nafikiri mara ya tatu sasa, yes.
Yes.
Yeah.
Mwaka huu hatujazungumza kabisa, nafikiri ndo umeanza.
Mwaka ndo umeanza kaka.
Happy New Year tuseme, kwa sababu tuko February, lakini kwa sababu ndo mara ya kwanza tunakaa mimi na wewe kuzungumza kwa mwaka huu, niseme tu Happy New Year.
Happy New Year. Yeah.
Mwaka umeanzaje kwanza kwako?
Happy New Year. Nashukuru Mungu kwamba mwaka tuliumaliza vizuri, kumekuwa na neema ya Mungu kubwa, lakini pia tumeufungua mwaka vizuri.
Yeah.
Umekuwa ni mwaka mzuri sana, mwaka wa kibali, mwaka wa neema nyingine pia.
Wanasema 2020 true. Wengine wanaita hivyo. Lakini umeanza mwaka, umetoa pia project yako ya kwanza kwa mwaka huu 2022, Mapembe.
Yes.
Nimependa sana mle ndani nilichokiona, mbali na ujumbe. Mapembe kwa mtu ambaye hajaisikiliza ni kwamba mtu ambaye alikuwa mcha Mungu baadaye akaja kubadilika, akawa ni mtu wa pombe, maisha fulani hivi ya anasa na mambo mengine.
Yes. Akabadilika. Yes.
Lakini pia nimependa uigizaji wa Dude mle ndani. Dude bwana, unajua karakta ya Dude ni tapeli, ni utapeli. Amekuwa akifanya hivyo na wengi wamekuwa wakimuona hivyo.
Yes.
Lakini sasa mchezo nilikuwa na mwishoni wakati ameiba ule mkoba kwenye gari, kuna ile scene anaiba mkoba na nini. Unajua nilikuwa nasubiri nione, nikajua maybe kuna pesa, Dude anapata pesa. Lakini cha ajabu Dude kaenda kuiba mkoba bwana, akakuta Biblia na kitabu cha nyimbo kile.
Yeah. Alikutana na Biblia, baada ya kuwa ameiba mwisho. Ni nafikiri kwa wasiofahamu anazungumzia video ya Mapembe.
Mapembe, yes, yes.
Yes, Mapembe ni scene ambayo inaonekana Dude aliiba. Sasa raundi hii unajua amekuwa anafanya tabia za wizi na utapeli.
Yeah.
Ukiangalia scene ya kwanza ni alikuwa anakunywa na rafiki zake, then akamwona mchungaji, walipomstua akakimbia kujificha. Kwa ni kwamba huyu mtu anamjua Mungu na ana utaratibu wa kanisa na anajua wachungaji pia wanamfahamu.
Ila alikengeuka.
Kwa alivyomwona mchungaji akawa amekimbia. Scene ya pili utamuona alikuwa na rafiki yake ambaye pengine alikuwa anakunywa naye wakati uliopita, na Dude alikuwa ameenda kununua gari somewhere.
Yeah.
Kufika akaona kuna opportunity imetokea. Yaani kuna mtu alikuja. Yeye kwa sababu Dude alipofika alienda kununua gari, alafu ikaonekana ni kama funguo ya gari anayotaka kununua haipo. Kwa hiyo yule muuza magari akatoka kwenda kutafuta funguo.
Funguo.
The moment huyu muuza magari ametoka, Dude akaona fursa kwa sababu kuna mteja mpya, basi ndio kamtapeli kwa kujifanya yeye ndo anauza magari.
Dude kaona fursa. Yeah.
Na ya mwisho ndio ile sasa uliona baada ya kuwa amefanya matukio mengi na yale ambayo hatujayaonesha, sasa raundi hii kaja kuiba mkoba akijua kuna pesa, alafu anakutana na Biblia.
Kwa ni message kwamba bwana acha maovu, rudi kwa Mwenyezi Mungu.
Yeah. Acha maovu mrudie Mungu. Yes.
Yeah. Sasa na video moja kali, ubunifu pia nimeupenda, na Dude unajua karakta yake mbali na utapeli, lakini kuna ucomedy ndani yake anao. So ukiangalia pia hata nyinyi wenyewe ambavyo mmecheza kwenye video, ni video fulani ambayo naamini inaweza ika wavutia wengi sana.
Yeah, sana sana.
Mbali na message, lakini ni video ambayo imebeba vitu vingi.
Yeah.
Ina views zaidi ya 300,000 na karibia 400,000 sasa hivi ikiwa na siku 10.
Yes, yeah.
Mafanikio makubwa sana of course.
Man, nashukuru sana.
Yeah, so mwaka umeanza vizuri sana.
Yeah, mwaka umeanza vizuri sana.
Tulikutana kwenye uzinduzi wa tuzo pia.
Yeah, nakumbuka.
Hizi kwako zimekaaje? Kwa sababu zimekuwa na discussion kubwa kwa ufupi sana.
Sikuona kipengele cha muziki wa Injili. Kwa hiyo kwa sababu sikuona kipengele cha muziki wa Injili, sidhani kama niko in a position ya kuzizungumzia kabisa.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay. Nafikiri kitu ambacho ni wakazi nafikiri alishauri hicho. Maybe BASATA pamoja na wizara kiujumla ambao ndo wameandaa hizi tuzo wataona kuna namna ya kufanya kuhusiana na upande wa gospel, kwa sababu haziwezi tu kuwa tuzo za muziki wa secular peke yake, lazima pia
No, kwenye ile jingo nafikiri ilikuwa ni utambulisho. Wakati wana tease tuzo zenyewe zilisikika kama tuzo za muziki wa Bongo Flava kabisa.
Yeah. Bongo Flava. So maybe mtakuja kupewa za kwenu pia.
Yes, waliweka maana ya hizo kwamba kuna walisema nini? Nakumbuka nilikuwepo siku hiyo. Walionyesha hata picha zilizokuwa zina display walikuwa ni typical wasanii wa Bongo Flava labda na baadhi ya nini, alafu wakaandika Bongo Flava, then ilikuwa hivyo. So nikaelewa tu kwamba okay, itakuwa ihusu muziki wa Injili.
Okay.
Yeah.
Sasa kwenye siku hiyo nakumbuka tulikutana mimi nawe baada ya tuzo Na kuna mengi yakawa yametokea pale, waandishi wakawa wanakufuata kutaka kukuhoji na nini, ukafanya interview kadhaa pale.
Yeah.
Lakini moja ya interview ambayo umeifanya, naweza kusema sasa hivi imekuwa viral kutokana na reaction ya mtu ambaye uliulizwa na namna ambavyo ulivyojibu. Harmonize of course.
Hiyo interview iko mtandaoni na uliulizwa kuhusiana na kitendo cha Harmonize kutaka kufanya remix ya Omoyo, wimbo ambao unaitwa Omoyo. Well, reaction yako na mtazamo wako na pengine umebless hicho kitu, jibu lako lilikuwa ni moja tu, picha nzuri, si ndio?
Yeah.
Kwanza tuanzie hapa kidogo kuhusiana na ile interview na jibu lako. Picha nzuri ulikuwa unamaanisha nini?
Binafsi tuanzie tu kwanza pale ambapo nilitoka na kuanza kukutana na waandishi.
Yeah.
Nimekutana na waandishi wengi na interviews zilikuwa ni nyingi sana. Nakumbuka siku nilifika nyumbani alafu mdogo wangu akaniambia kuna interview nimeona umefanya.
Yeah.
Nikamwambia ya, akaniambia sijapenda headline yao. Nikamwambia sio tu hujapenda, wana headlines nyingi mbaya ambazo zitakukwaza, sio moja, ni nyingi watafanya kwa sababu wanataka kutazamwa.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi wanaandika headline mbaya ili watu waangalie, lakini pia yes, lakini ukiingia ndani unakuta sicho kilichozungumzwa.
Clickbait tonight. Zungumzo.
Kwa hiyo nilifanya interview moja ambayo ilikuwa ni very straightforward, ilikuwa ni very clear and ilikuwa tu imenyooka. Na kwa sababu sasa watu wa online unajua main wanatakaga tu okay, tutafute sehemu ambapo tunaweza kupata fault ili tuizungumzie.
Yeah.
Kwenye interview zangu mara nyingi huwa wanakosa hizo fault. Kwa hiyo kwa kukosa huko fault ikabidi waitengeneze. Sio wote lakini baadhi.
Yeah.
Na baada ya kutengeneza kitu kilichotengenezwa, nafikiri hicho ndio kilitembea sana mtandaoni. Binafsi nilikuwa mtu wa kwanza kukiona. Na nilipoona sikupenda, kwa sababu interview yenyewe nafikiri niliulizwa hapo ambapo umesema, niliulizwa juu ya hicho kitu, na nikaulizwa kwamba kwa Harmonize kufanya muziki wa injili na kitu kama hicho inakupa picha gani?
Okay.
Ukisikiliza kwenye ile interview utagundua yule mtangazaji alikuwa anaendelea kunigusia ili tu nimzungumzie Harmonize.
Yeah.
Sijui unanielewa. So nikamwambia tu ni picha nzuri. Kwa hiyo ikawa kila ikiendelea akigusia, unaona maswali yake yalikuwa ni mengi, anataka tu nimzungumzie. Nikasema ni picha nzuri.
Yeah.
Now, kwa nini nilijibu ni picha nzuri na nikaishia hapo? Mimi nimefanya muziki wa injili sasa hivi takriban miaka 8 katika umaarufu sasa na kujulikana, ukiachana ile miaka ambayo sikuwa maarufu.
Okay.
Kwenye muziki wa injili unaweza kufanya vitu vikubwa sana, vingi vizuri, lakini usiongelewe, usiwe headline, usiwe chochote.
Yeah.
Badala yake ule mziki unaopewa kipaumbele ukaonekana. Wewe ni shahidi kwamba kwenye utolewaji wa tuzo pamoja na mirabaha siku ile kwenye uzinduzi BASATA na COSOTA, waimbaji wa nyimbo za injili ndio waliongoza.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Na sio waliongoza kawaida, walikuwa na pesa nyingi, lakini headline zote zilimuongelea nani? You know.
Yeah. Of course. You're right.
Hapakuwa na muziki wa injili umeongoza katika mirabaha. Kwa hiyo wakati naulizwa swali kuhusu Harmonize, by then mimi na wimbo wangu mpya. So wakati naulizwa kuhusu muziki wa Harmonize pamoja na remix yake, binafsi yangu mimi nilikuwa na wimbo mpya hapo.
Kufanya remix.
So nikajua okay, ninaposema nimuongelee huyu kwa wingi, kwa ukubwa, kile chochote ambacho mimi nimekiongelea hakiwezi tena kwenda wala hakiwezi kuzungumziwa.
Yes.
Badala yake kichwa kizima cha habari kitakuwa ni Harmonize, Harmonize, Harmonize. Kwa hiyo nili appreciate, na wakati huo nikasema ni picha nzuri na nikaishia hapo.
Yeah.
Now mtu aliyekuja kuona ile interview, wale walioitengeneza waliichukua, alafu wakaenda kukata kipande ambacho niliuliza swali lingine, kama umefuatilia.
Yeah. Okay.
Na kipande cha swali nililoulizwa lilikuwa ni okay, kwa nini Goodluck kwenye muziki wako mara nyingi huwa unabadilika, kwa maana ya kubadilisha style, kwa maana ya kubadilisha mapigo ya muziki na nini, kwa nini huwa unabadilika?
Yeah.
Kwenye hilo swali nikamuita Ado November, ambaye wengi wanamfahamu ni rais wa shirikisho la muziki. Kwa nikamuita, nikamwambia Ado, njoo hebu nisaidie kwenye hili swali. Ado aliifafanua vizuri sana. Na katika kufafanua kwake akasema Goodluck lazima abadilike kwa sababu walaji ni wengi, wako tofauti tofauti.
Yeah.
Akasema, akatoa mfano sasa. Na mfano aliotoa Ado alisema unapoongelea muziki wa injili kuna makanisa, akatoa mfano akasema kuna makanisa amewahi enda akakuta wanaimba Yes, alitolea mfano wa nyimbo za zamani. Akasema zamani ilikuwa watu wanaimba, unakuta mtu anaimba Asumani, labda Asumani nilikwambia uache kuvuta bangi.
Yeah.
Ndivyo alivyoimba Ado. Akasema hiyo wanaimba wakati wa kusifu, wanapotaka kuabudu wanashusha tempo, wanaimba Asumani nilikwambia uache kuvuta bangi.
Okay.
So watu waliotengeneza interview ambayo I'm very sure ndio ilimfikia Harmonize walikata kutoka kwenye kipande changu cha picha nzuri wakaenda kuunga na hiki kingine.
Okay. Okay. Na ndio maana kilichopostiwa ni kwamba unajibu swali kuhusiana na kile ambacho umeulizwa Harmonize kufanya remix, alafu kinakuja kipande unaimba acha kuvuta bangi sio na nini.
Yes, nimeulizwa, alafu yes, kikawekwa kipande kile naimba, ambacho kimsingi si mimi nilikuwa naimba, mimi nilikuwa naitikia na niliitikia kutokana na hicho.
Yeah.
Na to be clear, kabla ya Harmonize kureact ama kupost, mimi nilishazungumza juu ya hiyo habari. We kwa wale ambao unanifuatilia, ingia Instagram sasa hivi, andika @goodluckgozbert, utaona nilipost hicho kipande kuelezea hiyo situation, kwa sababu mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao niliona afu nikasema hii si picha nzuri, haitengenezi mwitiko mzuri kwa wale ambao wanatufuatilia na wale ambao wanapenda kazi zetu kwangu, lakini pia kwa Harmonize.
Yeah. Yes.
So this is not good, na nikapost nikaandika nilichoandika. Kwa wale ambao wanafuatilia Instagram @goodluckgozbert, utaona hiyo kitu. Lakini sasa siku mbili baadaye I think ndo nikaona reaction ya Harmonize.
Okay.
Yeah.
Hapo kwenye reaction ya Harmonize. Kuna mwingine anaweza kawa ameachwa nje ya panda, hajui Harmonize kafanya nini. Sasa Harmonize bwana, jana kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story alichukua hicho kipande ambacho tunakizungumzia cha interview ambayo Goodluck aliifanya wakati anahojiwa kuhusiana na ana mtazamo gani kwa Harmonize kuamua kufanya remix ya wimbo wa Omoyo. Lakini pia interview hiyo ama kipande hicho kama ulivyomsikia kwenye maelezo yake imeunganishwa na hicho kipande ambacho mwishoni kuna huo mfano ambao unasema ulikuwa unatolewa wakiimba sijui Asmani acha kuvuta bangi na vitu kama hivyo. Sasa Harmonize ameweka ameandika mara tatu. Sehemu ya kwanza ameweka hicho kipande cha interview akasema, akaandika, ziko wapi zile sifa na unyenyekevu, upendo, hekima na busara za Yesu mwana wa Mungu kama zilivyoandikwa katika kitabu kitakatifu Bible. Yesu anayeponya hajawahi kumkatisha yeyote tamaa. Yesu aliyempokea kahaba na kumsamehe dhambi zake zote. Mtumishi anajifunza kupitia nani? So hili ni swali ambalo walikuwa nakuuliza Goodluck kwamba unajifunza kupitia nani kama unafanya vitu against Yesu, kwa nilivyomuelewa. Sehemu nyingine akaandika tena, yako wapi mafunzo ya Yesu asiyekuwa na roho mbaya? Sehemu ya tatu ameendelea kuelezea hapa na aliandika tu kwamba upendo na huruma alizonazo Yesu kama tunavyomsoma katika kitabu kitakatifu ya kwamba alikubali kuteswa msalabani ili wenye dhambi wapate kukombolewa kama isemavyo Isaya 35 mstari wa 5 mpaka 6. Je, unadhani mfano wangeulizwa hili swali Bwana anasema Bwana wa mabwana Yesu Kristo angejibuje? Yani hapa sasa Harmonize ana imagine kama Yesu angeulizwa kama ambavyo Goodluck aliulizwa, sio? Unadhani angejibuje? Au mtumishi wa Bwana anadhani Yesu mwana wa Mungu alikufa msalabani kwa ajili ya watu gani? Hizo ndo posti za Harmonize ama reaction ya Harmonize kutokana na hiki ambacho tunakizungumza, interview ambayo Goodluck aliifanya siku ya uzinduzi wa tuzo za muziki. Nataka kufahamu kutoka kwako kwa sababu unasema ulikuwa disappointed pia kwa hiki kipande kutengenezwa na kuwekwa tofauti.
Yes.
Kipi kilikujia kwenye akili yako baada ya kuona haya ambayo ameandika Harmonize?
Okay. Nilipata picha tatu. Picha ya kwanza, sasa sasa huyu mzee wa picha.
Picha nzuri, picha nzuri.
Picha nzuri, nilipata picha hivi.
Okay.
Yes, la kwanza kabisa kuliko chochote ni kwamba nilijua okay, mara nyingi unapokutana na habari mbaya kwa mtu yoyote yule, lazima kuwe na ule mstuko.
Yeah.
Mstuko ambao unaweza kupelekea mtu akaandika kitu chochote kile. Umenielewa?
Yani kwa sababu mimi mara nyingi situmii sana Instagram, naweza na wimbo wangu mpya Mapembe, kwa hiyo naweza ingia nikapost kitu then nikaendelea na shughuli nyingine. Sasa hii ilikuwa ni mpaka nilipigiwa simu, bwana aisee, vipi, una shida gani na Harmonize na nini na hivyo? Nikamwambia shida gani nini, hebu ingia Instagram.
Yeah.
So nikaingia Instagram, huyo jamaa akani DM kitu ambacho kilikuwa sasa kinaendelea, ndo nakuta na matags na nini na kila kitu. Nikajua okay, nilivyosoma tu nikasema okay sawa, pengine huu ni mshtuko wa kwanza ambao kimsingi una uwezo wa kuona kwa habari ya unapokutana tu na mtu amekuongelea vibaya unaumia, si ndio?
Yeah.
So kuna kustuka ambako huwa kuna uwezo wa kumkuta kila mtu. Kwa hiyo nikajua okay, kwa hii inawezekana Harmonize baada ya kuona hiki kitu kweli alistuka. Lakini mtazamo wa pili ni kwamba okay, Harmonize ni msanii mkubwa, that is one. Ni msanii maarufu, ni msanii ambaye pengine ameshakutana na vita nyingi sana kubwa ambazo ameziendo vizuri.
Yeah.
Yani ametukanwa, amefanya nini, amekaa kimya. Nakumbuka kuna this one time nilimsikia alikuwa nafikiri ni ametoka sijui wapi, kwa alikuwa anafanyia mahojiano, akawa anaongelea pia yes, akawa anaongelea kuhusu sijui amekaa na voice note sijui za msanii gani kwa muda mrefu, sijui wa miaka 3 anazo kwenye simu.
Alitoka Marekani kipindi kile. Yeah.
Kwa hiyo unajua ni mtu ambaye moyo wake una uwezo wa kuendo miemko hii midogo midogo haiwezi kumsumbua. So nikajua okay, kwa nini amepost kuhusu hii interview? Okay, anaweza kuwa yeye peke yake, lakini ana timu ya watu wanaomsimamia ambao kimsingi the moment ameposti alichotaka kukiposti lazima wange reach out, kwa sababu wameona nilichokiposti kwenye peji yangu na kujua tayari nimeisha laani hicho kitendo na si kitu kizuri.
Yeah.
So wange react wakamrudia kwamba Harmonize, ulichokiposti sio kitu kizuri kwa sababu mwenzako sio kitu alichokisema.
Yeah.
Kwa hiyo picha nilichokielewa nika okay, huenda amefanya hivi kwa sababu ana wimbo mpya ambao anataka kuutoa, na pengine kama si story ya wimbo mpya basi hakupenda namna ambavyo mimi sikutaka kumzungumzia.
Okay.
Umeelewa? Na pengine alitegemea labda nilipoulizwa kuhusu yeye na muziki wake na wimbo mpya ambao anatarajia kuutoa, labda ningekuwa na comment ndefu, lakini kimsingi sikutaka kuongelea kabisa, ili niliweke wazi, sikutaka kuongelea kwa sababu najua nguvu alionayo. Unapomwongelea mwimbaji au msanii mwingine, kwa namna nyingine unampa nafasi kubwa sana yeye kuongelewa kuliko ambavyo wewe unaweza ukaongelewa. Kwa mimi sikutaka kumuongelea kama ambavyo yeye hakuwahi kuniongelea popote.
Yeah.
Lakini this time around anataka kutoa wimbo mpya, pengine akaona ni wakati mzuri wa sawa wa kutumia. Naamini kwa artist au msanii yoyote, unapoona kitu kimepostiwa mtandaoni, ile clip inaonekana kabisa imeeditiwa,
Nitaishia hapo. Tunaweza kuipiga hiyo mpaka nikailupu kabisa. Picha nzuri, nitaishia hapo. Picha nzuri, nitaishia ni wewe tu.
Uache kuvuta bangi, uache kuvuta, oh, uache
Kuvuta bangi, kuvuta
Ya Harmonize ali
bangi, nitaishia hapo.
picha nzuri ya Harmonize.
Picha nzuri, nitaishia hapo. Tunaweza kuipiga hiyo mpaka nikailupu kabisa. Picha nzuri, nitaishia hapo. Picha nzuri, nitaishia ni wewe tu.
Uache kuvuta bangi, uache kuvuta, oh.
Kuvuta bangi, kuvuta bangi.
inaonekana iko wazi.
Yeah.
Huwezi kuwa na mwemko huo kulingana na historia ambayo nimekupa kwamba Harmonize amekutana na vitu vingi sana. Ni ngumu kwa yeye kureact kwenye kitu kama hiki unless kuna kitu anataka kufaidika nacho. Na moja kati ya vitu ambavyo anataka kufaidika navyo pengine ni kwamba okay, anataka hiki kinachoendelea sasa hivi kati yetu kiendelee, ili anapokuja kutoa wimbo mpya upate attention.
Yeah.
Now, kwa nini ana haja ya kunizungumzia mimi kwa ubaya ili apate attention kwenye wimbo wake? Ana timu, ana watu ananifahamu. Okay, tuseme ameumizwa sana na kile ambacho kimeeditiwa na kutengenezwa. Mbona angeweza kufanya research? Interview ziko kwenye mtandao na zinaonesha. Achana na hiyo, kwenye peji yangu zipo. Nimeelezea kila kitu kwa uwazi. Ukiingia tu ingia Gula @GoodluckGozbert utaona nimeelezea kwa uwazi kilichotokea na namna ambavyo watu waliedit. Binafsi nilikuwa wa kwanza kutokupenda.
Na ulipost before Harmonize kuweka.
Yes, nilipost siku 3 kabla.
Yes.
Kwa hiyo kuja kupost ile kitu ilikuwa ni kama anatengeneza mazingira ya watu, yani ionekane ni kama Goodluck anachukia watu ambao hawajaokoka.
Kwa sababu yeye ni mtakatifu sana, kitu ambacho sio kweli. Wewe unafahamu mimi vita yangu kubwa huwa ni ipi? Mimi nimekuwa na urafiki mkubwa sana na watu ambao hawajaokoka, ndio marafiki zangu wengi.
Mm.
Nasema mara nyingi kwa sababu mimi naonekana niko close na hawa watu, mara niko na Ben, niko nini. Nimefanya matamasha mengi ambayo sio kabisa ya kidini wala ya kiroho, kusimama kuhubiri juu ya habari ya Yesu. Leo hii siwezi kunyanyuka kusikia msanii mkubwa kama Harmonize anataka kufanya mziki wa injili na nimrudishe nyuma. So niliona na nimeona reaction yake nikajisikia vibaya, lakini all in all namtukuza Mungu sana kwa ajili yake, kwa sababu katika kila
Mm.
alichokipost kuna utukufu wa Mungu ndani yake.
Mm.
Sijui kama hiyo kitu umenotice. Harmonize amemhubiri Yesu kwa mara ya kwanza.
Okay.
Harmonize ameeleza uzuri wa Yesu kuliko ambavyo wachungaji wengi wangeweza kueleza. Harmonize ameeleza namna ambavyo anamtambua Mungu, namna ambavyo yani unajua ni inspirational kubwa sana. Ngoja nikusomee. Anasema ziko wapi zile sifa na unyenyekevu, upendo, hekima na busara za Yesu mwana wa Mungu kama zilivyoandikwa katika kitabu kitakatifu Biblia.
Mhm.
Yesu anayeponya. Imagine, Yesu anayeponya hajawahi kumkatisha yeyote tamaa.
Mhm.
Yesu alimpokea kahaba na kumsamehe dhambi zake zote. Mtumishi anajifunza kupitia nani? So unajua hii ya mtumishi anajifunza kupitia nani? Ni kwa sababu aliona taarifa ambayo sio ya ukweli, si ndio?
Mhm. Mhm.
Akiona ya ukweli atajua sicho nilichokisema.
Okay.
Lakini swala tu la yeye kumzungumzia Yesu katika uzuri huo, kiukweli nimefurahi. Nimefurahi. Okay, ana posti nyingine inasema, ametoa Yeremia 32 mstari wa 27, anasema tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mwisho wa kunukuu. Akiwa na maana, yani anamaanisha mimi, akiwa na maana sisi wote ni wake.
Mhm.
Yani Mungu anamaanisha wote ni wake, kitu ambacho kila siku nimekuwa na kihubiri. Kila siku nimekuwa na mimi, unajua mimi ni mpenzi, Biblia inasema hivi, kusifu kwa wapasa wanyofu wa moyo.
Mm.
Mimi siutumii sana huo mstari. Mstari ninaotumia ni ule kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Kwa Harmonize kumsifu Bwana, kumsifu Yesu, kumsifu Kristo kwangu ni kitu positive.
Mhm.
Siwezi kukaa nimrudishe nyuma kwa namna yote. Nasema hivi, ameongelea Yeremia 32 mstari wa 27. Anasema hivi, kuanzia wavutaji, wasiovuta, wanywaji na wasiokunywa, wazinzi na wasio, wote ni wake. Si umenielewa?
Mhm.
Na kuelezea tu namna ambavyo ameweza. Amesema hivi, upendo na huruma alizonazo Yesu kama tunavyomsoma katika kitabu kitakatifu ya kwamba alikubali kuteswa msalabani ili wenye dhambi wapate kukombolewa kama isemavyo Isaya 53, 5 mpaka 6.
Yeah. Mhm.
Je, unadhani mfano angeulizwa hili swali, Bwana wa mabwana Yesu Kristo angejibuje?
Mhm.
Sijui nikwambieje. Kwetu sisi, sawa, unapoamini ya kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako na ukaamini hilo na ukalipokea, unakuwa umekwisha kuokoka.
Okay.
Kwa hiyo Harmonize anaamini kwamba Yesu alikufa. Ziko dini yako madhehebu ambao hawaamini kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Sijui kama umeona namna ambavyo Harmonize amemtukuza Kristo hapa. Yaani anasema Yesu alikufa, alisurubishwa msalabani, kwa sababu kama unajua aliteswa na akasulubiwa kwa ajili ya dhambi zako, unajua thamani ya msalaba.
Mhm.
Kwa hiyo nimefurahi kwamba okay, huyu mtu mbali na yote yanayoendelea anajua thamani ya msalaba, anajua kile ambacho Kristo alikifanya, anajua ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zake.
Okay.
Kwa hiyo Goodluck ni nani hata amzuie? Unaona ile motive alionayo.
Mhm.
Yeah, kwa nini mimi nimzuie yeye kumsifu Mungu? Kaka Harmonize, no, sikuzuii.
Okay.
Sikuzuii kumsifu Mungu. Sikukuongelea kwa sababu najua nguvu yako, najua ukubwa ulionao. Kwa hiyo nikisema nikuongelee katika swali, interview yangu yote ingebadilika. Lakini sasa ambapo umeamua kumtukuza Mungu pamoja na mimi, nafurahi. Naomba tu isije kuwa ni kiki anatengeneza kwa ajili ya wimbo wake mpya. Kwa nini? Kwa sababu unapotengeneza kiki ya namna hii, kwa maana ya kumuumiza Goodluck, ili Goodluck aonekane hana urafiki na wahuni wanaoitwa wahuni, japokuwa mimi sijaona kama Harmonize ni muhuni.
Mhm. Mhm.
Harmonize sio muhuni. Kuchora tattoo mbona ni kitu cha kawaida. Biblia imeandika juu ya habari ya wanaochora tattoo, lakini pia ikasema msichonge pembe za ndevu. Kwa hiyo wengi wanahukumu watu waliochora tattoo, wanasahau pia hata kuchonga pembe za ndevu pia ni kosa.
Mhm.
Harmonize ana style yake huwa anaweka kichwani rangi, anaweza kuweka njano, sijui na rangi zozote anazotaka.
Mhm.
Wako wachungaji pia wanapaka piko, ni kitu kile kile. Wako washarika wengi wanapaka piko, ni rangi tu tofauti, hii ni nyeusi na rangi. Kwa hiyo kwa Harmonize ambaye sasa anaweza kumuita mtumishi wa Mungu rasmi, anafanya kitu kizuri, na mimi siwezi kukaa hapa ni muhukumu eti kwamba amewahi kumkaba nani Harmonize? Hajaikaba mtu, sijaisikia Harmonize amekaba mtu. Kuhusu habari ya unywaji, labda kama pengine anatumia kinywaji au kilevi chochote, mimi na marafiki na ndugu zangu wengi sana nawapenda sana, licha ya kuwa natumia vitu, kwa sababu najua neema iokoayo inapatikana kwa Kristo. Kwa hiyo kwa yeye tu kutambua kwamba Yesu alikufa akafufuka, aliteswa kwa ajili ya dhambi zetu sisi, ni kitu kikubwa. Hicho ni cha kwanza, tayari amekwisha kuokoka. Kutokea hapo sasa, ile neema ya kubadilishwa, kutengenezwa, tunaendelea nayo. Mimi pia niko kwenye matengenezo, mtu mwingine pia yuko kwenye matengenezo, na mwingine na mwingine anaendelea kutengenezwa. Kwa hiyo kwa niseme tu kwa alichokifanya, isije kuwa tu anatengeneza kiki, kwa sababu unaponiua mimi kwamba nionekane ni kama na ugomvi ama sipendi watu ambao hawajaokoka bado, kwa maana ya wewe tu unatengeneza wimbo wako wa mpito mmoja, ataumiza watu wengi. For God's sake, wimbo anafanya ni Omoyo. Watu, mimi nimeuheshimu huo wimbo. Unajua nyimbo za Injili watu wanaokoka kupitia nyimbo. Kupitia nyimbo za Injili watu wanaponywa. Sasa asije akafanya kutumia huo wimbo tu kupata viewers labda, ama kupata tension ya wale wa Kristo ili wamsupport, alafu baada ya hapo aendelee kuhamasisha. Mimi nadhani kwa ushauri tu ambao utatusaidia wote. Cha kwanza, akishafanya huu wimbo ambao anataka kuutoa hivi karibuni wa Omoyo, aendelee na nyimbo hizo, kwa sababu tayari wokovu anao, anamjua Yesu.
Kwa maana ya kwamba unataka akae kwenye Injili.
Yani Yesu aimbe Injili, akae, kwa sababu anaweza.
Okay.
Kama ameweza unaona kuna wimbo ulitoka huu, ameanza nao, amefungulia mwaka, unasema mwaka wangu, anasema hakuna Mungu kama wewe Yawe.
Mwaka wangu.
Anaongea habari ya Bwana. Si kama unanielewa. Huyu mtu anamjua Yesu, anajua nguvu ya uponyaji, anajua ukombozi uliofanyika pale msalabani. Kwa hiyo kutokumtukuza Yesu ni kufanya makusudi. So ana kila nafasi ya kuendelea kumtumikia Mungu vizuri kabisa, na hiyo opportunity iko wazi na milango iko wazi, na mimi siko hapa kumzuia. Nampenda sana, na nafikiri kama sio KIKI, kama hakuwa naitengeneza hiyo kwa maana ya KIKI, basi kwa sababu sasa nimeisha kwambia kwamba kile kitu ambacho umekipost ni kitu ambacho kilitengenezwa, ni kitu ambacho kimeeditiwa.
Okay.
Interview yote nilipost kwenye page yangu @GoodLuckGozbert, ungeweza kufika ukaiona pia. Kwa hiyo ikiwa sio KIKI, anaweza kurudi kwenye peji yake na aongelee hili swala kama ambavyo aliongelea, kwa sababu kuna watu hawataona hii interview, badala yake wataendelea kuchukia kwamba mimi nawachukia wahuni, kitu ambacho sio kweli.
Okay.
Mimi nawapenda wahuni, mimi ni rafiki mkubwa wa wahuni, na miaka yote nimekuwa natukanwa katika hilo kwamba kwa nini tena Biblia inasema hapana urafiki tena, pana urafiki gani kati ya A na B? Sasa mimi naonekana kuwa A, kwa nini na urafiki na B? Na kila siku nasimama nao. Mimi nimeenda mpaka kwenye matamasha kama Fiesta kwa ajili yao.
Okay.
Kwa hiyo Harmonize, my friend, isije kuwa ni KIKI, utaumiza watu wengi sana, kwa sababu unapoamua kumtukuza Mungu kwa kunizima mimi labda nionekane ni kama sijali watu ambao hawajamwamini Yesu bado, ili uonekane wewe ndio hivyo.
Okay.
Pengine ni wakati wa Mungu umefika, mimi natakiwa nipumzike na yeye apokee sasa hicho kijiti cha kumhubiri Kristo, na anaweza.
Okay.
Imagine wimbo kama kwa sababu Yesu anajiita mwalimu, Rabi, na walikuwa wanamuita hivyo Rabi kwa maana ya mwalimu. Imagine wimbo kama Teacher Konde, toa Konde weka Yesu. Kekengenge, Teacher Yesu. Imagine. Mbona ni kitu kizuri.
Okay. Okay.
Imagine nyimbo kama hiyo iunganishwe, afanye hizo na nyingi na nyingi na nyingi, si ni kitu kizuri? Kwa hiyo hakuna mtu anaweza mzuia Harmonize kufanya muziki wa Injili, hayupo.
Okay.
Na siamini kwamba Goodluck peke yake anaweza kuwa, hata kwa hiyo interview ya kueditiwa, eti anaweza kumkatisha tamaa Goodluck. Goodluck amkatishe tamaa Harmonize? Nyie, yule kijana amepambana vita nyingi. Anaweza kweli kuwa anakatishwa tamaa na Goodluck kutokufanya muziki wa Injili? Hapana, si kwa page yako. Waambie watu ukweli, kwa sababu unaujua ukweli. Ukweli umweka mtu huru.
Okay, so yeah.
Ukweli umweka mtu huru, na shetani pekee ndio baba wa uongo. Kwa hiyo usisambaze uongo.
Sawa.
Sema iliyo kweli, acha ende hivyo.
Nataka ni tuweke hapa sawa kitu GoodLuck, kwamba kwa maelezo yako ni kwamba umeshafafanua ukweli na umeeleza ukweli kuhusu interview.
Yes.
So unachokitaka pia in case kwa ambaye atatazama interview, Harmonize aombe msamaha ama
Hahitaji kuomba msamaha.
kubadilisha mitazamo ya watu juu yako wewe.
Anahitaji aseme kwa sababu Harmonize ana wafuasi wengi sana. Na hao wafuasi wake wote mimi ndio kila siku napambana ili waje kwa Kristo.
Yeah.
Nikiwa najua kabisa okay, tuna share, kuna wengine ni Wakristo wenzetu lakini wanampenda Harmonize kwa sababu wanapenda burudani, si ndio? Kwa alichokipost na alichokiandika ni kama mimi namkataa namtenga yeye, kama ambavyo watu wa online wanaweza kuandika vichwa vya habari.
Okay.
Kwa hana haja ya kuomba msamaha, isipokuwa awaambie ukweli, kwa sababu tayari anaujua kwamba mimi sikuwahi kusema kilichosemwa kile uache kuvuta bangi.
Okay.
Alikuwa anaambiwa Athumani uache kuvuta bangi, na sikukisema mimi, alisema mtu mwingine ambaye alikuwa anatoa mfano. Umeelewa? Alikuwa anatoa mfano wa nyimbo za kuabudu zinavyoweza kuongezwa spidi na kushushwa spidi. Mimi nilipoulizwa kuhusu habari ya muziki wake na wimbo mpya anaotarajia kuutoa, si ndio? Nilisema kitu kimoja. Nilisema ni habari nzuri, ni picha nzuri. Kwa ndicho nilichokisema. Kwa hivyo ikiwa kweli anataka kumtumikia Mungu, si ndio? Kabisa, na amesema ana nia nzuri ya kutoa muziki wa Injili, ni kitu ambacho kinafukuta ndani yake, afanye. Afanye, lakini asirudi basi kwenye haya matendo ya zamani, kwa sababu utakuwa unacheza vichwa vya watu. Omoyo Omoyo we ni wimbo mzuri. Asije kuchukua tu tension ili walokole basi wamfuatilie, wampende, waone okay, sasa tunamtukuza Mungu, kwa sababu mimi nawajua wengi wakiona sasa ni Harmonize amefanya watafurahi, lakini wakisikia tena kesho anaanza kuimba zile nyimbo zake anaimbaga, itawaumiza wengi. Kwa hiyo kama ameamua kiukweli kabisa kutumika, hebu afanye hivyo na apost kwenye mtandao. Mimi niko tayari hata kumsaidia kama anataka kabisa kuendelea kukua kiroho, kwa sababu niko na marafiki wengi. Anaweza akawa niamini mimi kwa sababu labda naonekana kama muuni mwenzake, ni sawa. Wako wachungaji wengi ambao nawafahamu, naweza kumlink up nao wamsaidie ili akue katika maisha yake ya kiroho, kwa sababu mwanzo ni mzuri tayari tumeshasikia kuna Mungu kama wewe Yawe, kitu kizuri. Sasa hivi yuko anakuja na hiyo remix ambayo nafikiri kwa hiki alichokifanya ametaka tuongelee, sawa tumekiongelea, itamsaidia sana kama ataachana na hiki kitu anafanya, aingie sasa kwenye kumtukuza Mungu rasmi, watu watampokea. Mimi na wimbo wangu mpya unaitwa Mapembe kaka.
Okay.
Ni wimbo unahubiri kuhusu mtu aliyekengeuka. Umeelewa? Kwa hiyo kupata nafasi tena ya msanii kama Harmonize kunisupport, kuendelea kusupport muziki wa Injili inatengeneza picha nzuri. Imagine headline leo zote umeamka umesoma kwenye mitandao zote zinaongelea Harmonize alivyoniwakia. Na ameniwakia kwa habari ya uongo. Imagine. So ameishajua ukweli. So kwa sababu amejua ukweli na lengo lake lilikuwa sio kunichafua mimi, hatafuti KIKI, basi ya post, kwa sababu nia yake si ni njema na muziki wa Injili.
Okay.
Si anataka muziki wa Injili umpokee, si anataka muziki wa Injili uonekane ni kwamba anaupenda na pia anausupport, si anataka kumwimbia Mungu katika roho na kweli, si anataka kumsifu Mungu kwa sababu yeye ni moja kati ya wale wenye pumzi. Basi aandike iliyo kweli, kwa sababu sifa ya Mungu ni moja tu, ni kweli. Utaisema kweli na kweli itakuweka huru. Kwa hiyo aiseme iliyo kweli, ili anapokuja sasa kutoa wimbo wake, basi wale wanaotutazama wajue kwa hakika huyu amemaanisha.
Okay. Nirudi kwako hapo. Umesema kama itakuwa natafuta tension ya wimbo huu remix ya Omoyo ambayo anapanga kuitoa. Ni kitu ambacho kitakuumiza kwa sababu kama alikuwa anafanya KIKI, nataka nielewe au unamaanisha nini? Yaani hujaibariki kama ni KIKI.
Itaniumiza. Itaniumiza, siwezi kusema kama ni KIKI. Nitaiona ni KIKI asipoenda kuambia watu ukweli, kwa sababu alicho kipost ni kwamba halikuwa misinformed. Na ukiingia kwenye page yangu ya @GoodLuckGozbert Instagram, ni page ambayo iko verified, utaona tu nimeandika kila kitu. Nimepost, utaona hiyo post nyuma ni interview tu, nimevaa suti fulani ya blue, I mean dark blue. Utaona nimeshaandika. Sasa hata yeye mwenyewe kwa sababu anaona hii interview, kama ambavyo anaweza kuona DM za watu wengine na zile ambazo anatuma yeye kwa watu wengine, anaweza pia kuiona hii. So kwa kuiona, si sio KIKI, si atafuti attention kwa ajili ya wimbo wake mpya kwa kunimaliza mimi kwamba nachukia wauni, basi aingie kwenye peji yake aandike kwa positive way kwamba jamani, nilichokipokea si sahihi, kilichopo ni hiki na niko tayari kumtukuza Mungu pamoja na Goodluck, kwa sababu mimi sina shida naye. Siwezi kuzuia mtu kaka. Mimi si
Mlishawahi kukutana face to face na Harmonize?
zamani, zamani sana kabla hajawa Harmonize huyu.
Okay. Before.
Tukutana kwa mazuu miaka.
Okay. Na sio kwamba mna ukaribu ama kufahamiana sana, zaidi tu ya kuonana, kila mtu anafanya hiki, huyu anafanya hiki.
Hapana, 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 tuna ukaribu.
Okay. Ulifikiria kumtafuta mwenyewe personal baada ya kuona hii?
Sikufikiria kumtafuta personal, na nitakwambia kwa nini sikufikiria kumtafuta personal.
Okay.
Mimi niliona nilichokiona.
Okay.
Nikakipost kwenye peji yangu kwa sababu nilichokiona nilikiona online.
Mhm.
Kwa hiyo nikapost kuwaweka sawa watu wanaonifuatilia mimi, lakini pia ambao ni mashabiki wanaompenda.
Okay.
Umeelewa? Na nilikiweka hivyo kwa maana moja tu kwamba okay, mimi na wimbo wangu unaitwa Mapembe.
Mm.
Lengo langu kubwa ni kuhubiri hawa watu warudi. Watajisikiaje pale wanaposikia mimi niko na diss watu wote ambao hawajaokoka na ninasema hawafai?
Mm.
Kwa sababu ndio picha alitaka kutengeneza ionekane mbele za macho ya watu.
Okay.
Nikasema okay, nitaliweka sawa, nikaliweka sawa. Siku tatu zimepita, yeye anakuja kuamka anapost. Okay, tutasema ni yeye mwenyewe, si ndio? Yuko yeye peke yake na anafanya maamuzi, lakini ana uongozi yule.
Mhm.
Najua ile inaitwa Konde nini?
Konde Gang.
Konde, sijui Konde Gang, yes.
Mm.
Konde Gang wana uongozi pia. Ina maana kila anachokifanya wanajua risk ambazo msanii anaweza kusababisha pale anapopost kitu chochote, kiwe kizuri kiwe kibaya. Kwa hiyo ina maana timu nzima wameagree kuhusu kile.
Mhm.
Hakuna katika timu nzima ya Konde Gang hakuna mtu anaweza fanya research na aone kinachosemwa na Harmonize sasa hivi ni sawa ama si sawa. Ikiwa si sawa ama ikiwa ni sawa, wamekiona na wameagree na hicho, ina maana wote wamekubaliana na kutengeneza tension kwa taifa kuhusu wimbo wake mpya wa Injili anaotarajia.
Mhm.
Kwa nini nitaumia? Nitaumia kwa sababu huwezi kutengeneza tension kwa muziki wa Injili kwa ajili ya kuja kuwaumiza watu tena.
Okay.
Watu sasa hivi watakupokea kwamba okay, unafanya muziki wa Injili, karibu, asante. Alafu baada ya wiki mbili wanasikia tena umeimba nyimbo kama zile, wanaumia. Nimeona waimbaji wengi sana tunawapa tension hapa. Watu wanajua anafanya muziki wa Injili, lakini baadaye anakuja kubadilika.
Mhm.
Sasa kwa nini atengeneze hiyo tension kupitia mimi? Mbona Ommy Dimpoz alitoa wimbo wa kumsifu Mungu? Blue Baisa ametoa wimbo wa kumsifu Mungu. Ulisikia amehangaika na kitu kingine?
Mhm.
Hakuhangaika nacho. So anajua kabisa 100% kwamba ile interview aliyoipost imeeditiwa na interview halisi iko kwenye peji yangu, na ana timu nzima, uongozi, washauri wapo.
Okay.
Je, hawamshauri?
Okay.
No.
Kuna kitu pia nataka nifahamu kutoka kwako. Harmonize amekuwa akifanya utaratibu wa kurudia nyimbo za wasanii wa Kongo wa zamani akizipenda, kufanya nao kazi pia, na sasa hivi kama ndio hivyo anakuja na remix ya wimbo huu wa gospel Omoyo. Utakuwa tayari ikitokea maybe anataka kurudia moja ya kazi zako?
Bila wasiwasi, bila mashaka kabisa.
Mhm.
Namkaribisha. Mimi nina nyimbo nyingi, watu wanazijua, hauwezi kushindana, anaweza rudia hiyo.
Mm.
Ipo siku anaweza rudia. Kwa nini? Kwa sababu kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Sina matatizo kabisa na Harmonize, wala sina shida. Ni mtu ambaye nakwambia, nimeona hata ameposti anasema oh, sijui wahuni na nini na hivyo na hivyo, lakini mbona Harmonize sio muhuni?
Mhm.
Wewe ukimwangalia ule unaona uhuni gani pale? Hamna uhuni. Kwa sababu kuchora tattoo wako watu mimi nawafahamu, wametakaswa, wameoshwa kwa damu ya Yesu.
Mm.
Tattoo sio kitu. Rangi zina, mimi na marafiki zangu wengi wana marangi hayo kichwani, mbona sio shida? Harmonize sio muuni. Rais aliyepita ambaye ni marehemu sasa hivi, hayati Dr. Magufuli, aliwahi kumwalika Harmonize kwenye hafla mbalimbali za Kikulu.
Mhm.
Rais anaweza kualika muuni? Hawezi. Kwa sio muuni yule, asijiite muuni. Wauni wapo, wanasumbua mitaani, wanajulikana, sio muuni.
Okay. So kama ulikuwa umeona hivyo na ufahamu, Goodluck amekuja kutoa ufafanuzi kwa upande wake, lakini Harmonize ndo aliandika yale ambayo umeyaona. La mwisho kutoka kwako Goodluck kuhusiana na hili. Do you think mkikutana sasa hivi na Harmonize vibe itakuwaje kwa unavyofikiria?
Vibe kwa upande wangu iko positive sana kabisa.
Positive.
Na mimi unajua nasubiri huu wimbo wake mpya, na ni moja kati ya watu ambao nategemea sana kwamba tutakapompa support, tutakapo post na kushare, yes, tutakapompa support na kushare, tutashare huu wimbo kwa sababu anamtukuza Yesu, kwa sababu anamtukuza Kristo.
Okay. Mhm. Utausapoti wimbo wake? Okay. Mhm.
Tunapenda hiyo. Biblia inasema sisi sasa wengine au wale ambao wako wa kiroho sana kuliko hata mimi, watakaposhindwa Mungu anaweza inua hata mawe ya msifu.
Okay.
Kwa hiyo kila mwenye pumzi atamsifu Mungu. So atakaponyanyuka Harmonize kumsifu Mungu kwangu ni positive na nitasupport.
Okay.
Tumeona Kenya kuna artist anaitwa Nyashinski, I think.
Mhm.
Amefanya wimbo anamsifu Bwana. So haina shida. Yaani kila mtu anaweza, hata mimi nitamsupport. Shida itakuja asije kuwa anafanya yote haya ili kupata attention ya huu wimbo, alafu apate tu hizo views za Wakristo, then baada ya hapo aanze kuwaumiza kwa kuimba.
Mhm.
Kwa sababu unajua unapomjua Mungu, nimeona Harmonize anamjua sana Yesu, amemuelezea vizuri ka quote paka Yeremia amesema kuna ile niite nami nitakuitikia nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyojua.
Mhm.
Anamjua vizuri Mungu. Sasa kama anamjua Mungu na hataki kumtumikia, anafanya makusudi.
Mhm.
Kwa nini asimtumikie? Kwa hiyo tuko hapa kumsupport kwa 100%, na hata atakapotoa wimbo mpya mimi nitashare. Ila asije basi kutoa wimbo alafu akafatisha na nyimbo zake zile anaimbaga.
So okay, nielewe hivi kwa maneno yako kwamba akitoa hii remix ya Omoyo basi aachane kabisa na muziki wa kidunia.
Itapendeza sana. Mimi simzuii, natamani sana.
Ndo unachokitamani. Okay.
Itapendeza, tutafurahi sisi. Harmonize ni jembe, ni mashine ile ya Kristo. Inaweza yani sijui nikwambieje. Yani yule Harmonize akisimama kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Unajua habari ya Paulo, alikuwa Sauli. Alikuwa anaua Wakristo sana, alikuwa anaua wote wanaotangaza habari ya Yesu. Lakini alipopata neema ya kujua Kristo ni nani, ndo alikuwa Paulo. Ndo alisimama akahubiri maeneo yote. Kwa hiyo yule ni jembe. Na sasa tuna advantage kwa sababu tayari ameshajua Yesu alikufa msalabani akafufuka. Anajua ya kwamba Yesu anawapenda wenye dhambi. Anajua upendo wa Yesu kwa 100%. Kwa nini amsulubishe Yesu kwa mara nyingine? Kwa nini amuumize kwa kuimba vitu ambavyo anajua kabisa watu wakivisikia wataumia wanaompenda Kristo?
Okay.
Kwa hiyo ina maana ana hiyo nafasi, aje pamoja tujumuike tumsifu Kristo. Haina shida.
Kuna kitu ambacho ni cha mwisho nataka nisikie kutoka kwako pia. Ulisema kwamba ukijua sasa hivi unadhani inawezekana kutokana na mitazamo kwa sababu huna majibu sahihi. Ikija kutokea ametoa wimbo na hajaweka clear kwa watu wake kuhusiana na hizi shutuma ambazo amekupatia,
Kupitia Insta story ya Harmonize aliposti nyimbo ya msanii fulani Omoyo na akasema kuwa ataifanyia remix. Omoyo ni nyimbo ya Injili. Ukiona msanii kama Harmonize anatamani kufanya nyimbo ya Injili kama hivyo kufanyia remix, ni picha gani inakupa au kama pia ni mwimbaji wa gospel, unatoa blessings zako kwa Harmonize kufanya muziki wa gospel?
Picha nzuri, nafikiri nitaishia hapo.
Unampa baraka?
Picha nzuri, nitaishia hapo.
Kama hautaki kuongelea sana hivi.
Picha nzuri, nitaishia hapo.
Picha nzuri ya Harmonize.
Picha nzuri, nitaishia hapo. Tunaweza kuipiga hiyo mpaka nikailoop kabisa. Picha nzuri, nitaishia hapo. Picha nzuri, nitaishia hapo. Ni wewe tu.
Gozbert tumeona anabadilisha aina yake ya muziki.
Lazima abadilike kwa sababu kuna watu wanaopenda sebene, kuna watu wanaopenda dancehall, kuna watu wanapenda reggae, kuna watu wanapenda kuimba kwa style ya kisasa, lakini kuna mwingine yeye ni mayenu tu ndio anasikiliza. Unajua, siku moja niliingia kwenye kanisa moja la Wakongo, nikuta wanaabudu kwa sebene, yani sebene inapiga na kipa kwanza, lakini ndio wanaabudu. Sawa, ni kama zile nyimbo za zamani, Asumani twakwambia uache kuvuta bangi, uache kuvuta bangi. Wakianza kuabudu, uache kuvuta bangi, uache kuvuta, oh, uache.
Kuvuta bangi, kuvuta bangi.
Lakini hiyo ngoma inakuja wakiwa kwenye sebene wanaikimbiza, wanafurahi. Afu na roho Bwana alikuwa anashuka kutokana na ufahamu. Kwa hiyo Goodluck amesaidia kutanua muziki na kusababisha kila mtu sasa apate kila, ni buffet tuseme.
utajisikiaje?
Nitaumia kwa ajili yake, lakini pia unajua mpaka sasa mimi natukanwa sana.
Okay.
Watu wanatukana kwa sababu wanahisi
Timu yake ushaona wameshaanza kukushambulia.
wako wengi sana wananishambulia kwa sababu wanahisi mimi na chuki na Harmonize.
Okay.
Kwa hiyo mtu pekee wa kuweka sawa hilo ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo isipokuwa kama hatuliweka sawa, ina maana amefanya makusudi ili mimi niumie, yeye apate sifa. Na nikwambie tu kitu kimoja, nitaanza kuconnect na vitu ambavyo sifikiri kama ni sahihi.
Okay.
Umewahi kusikia wimbo wa Harmonize unaitwa Uno, right? Kuna mtumishi wa Mungu ametajwa mle.
Okay.
Yes, kuna mtumishi wa Mungu ametajwa mle, Watanzania wanamfahamu, sitapenda kutaja.
Nani wewe? Nani wewe?
Yuko, ukisikiza wimbo, ama niseme kwa sababu yeye alimsema, alimtaja Gwajima.
Mseme tu. Hamna shida, mseme. Ah, okay.
Alipomtaja Gwajima, principle ya kwanza ya kumpenda Mungu ni kuwaheshimu watumishi wake. Whether unawajua hauwajui, lakini umesikia tu wanasema habari ya Kristo, wanasema habari ya Mungu, waheshimu. Sasa asipofanya hivyo nitaona okay, kumbe huyu jamaa kawaida yake yuko tayari kuchafua hata wengine, hata watumishi wa Mungu, ili mradi tu yeye apate attention. Kwa anaweza hata kusema uongo, akatembea na uongo ili mradi tu apate hiyo sifa. Nitamweka kundi hilo. Lakini akirudi akasema iliyo kweli, akasema okay, nisamee kwa sababu sikujua hii. Mungu amsamee, si mimi. Kwa sababu mimi anaweza akawa akiniangalia naona ni muuni kama yeye. It's okay, mimi haina shida. Kwa sababu hata kinachonipatia advantage ya kuzungumzaga na wauni wengi ni kwa sababu wananiona mimi ni muuni mwenzao, which is good.
Okay.
Kwa akipata hiyo nafasi ya kufanya hivyo, mimi nitajua nafasi yake, anasimama kundi lipi. Kama ni kwa ajili ya kutengeneza kiki kwa ajili ya wimbo, which is okay, atakuwa pia amemuumiza huyu mama amefanya naye, kwa sababu mimi nawajua Wakristo.
Mimi niliwahi kufanya wimbo na Ben Pol wa mama tu.
Mhm.
Kaka, nilitukanwa sana kwa sababu nimeshirikiana na hawa. Sasa unafikiri hali itakuwaje kwa Jane Misso baada ya kuwa ameshirikiana na Harmonize alafu amuone tena kesho Harmonize? Na uhakika hata Jane Misso sasa hii anaomba Harmonize aingie katika kumtukuza Mungu kama ambavyo amefanya.
Oh, okay.
Na mimi nimeona mistari ya Biblia huko ambayo ameisema. Rajabu kasema vitu hivi. Kaka, hiyo neema kubwa sana kwa Kristo.
Bwana anaitwa GoodLuckGozbert. In case ulikuwa ufahamu kuhusiana na hizo shutuma ambazo amepewa, amezifafanua vizuri sana na kujibu, kwa sababu si wenyewe tuliona ni vyema tumpate Goodluck hapa atueleze kutokana na kile ambacho kimeandikwa. Unafahamu tena mambo yanatokeaga social media, ila kama hujasikiliza pande zote mbili kidogo unaweza ukaamini vitu ambavyo sio vya kweli. So kazi kwako, ameongea kwake, umeona aliyoandika Harmonize, una nafasi pia ya kujudge, au sio? Una chochote kile sedha kwa mashabiki zako kuhusiana na huu mwaka umetoa sasa hivi Mapembe, mwanzoni kabisa mwaka unaendeleaje kwako? Flow ya mwaka ikoje?
Namshukuru Mungu sana kama ambavyo tulianza kwa ajili ya huu mwaka, na niwashukuru sana wale ambao wamekuwa wakisupport.
Okay.
Namtukuza Mungu pia kwa ajili ya Harmonize sana sana sana, kwa sababu tuna uhakika sasa mwaka huu tutakuwa na wimbo mkubwa wa Injili mwingine.
Okay. Okay. Omoyo remix.
Unajua ni ngumu sana kupata tension kwenye gospel. Ni kama media zote na kila kitu, focus kubwa iko tu kwenye mambo ya dunia dunia dunia. Hawataki kufocus kwenye muziki wa Injili. Lakini ukipata muziki wa Injili hapo kutoka kwa msanii mkubwa na ambaye sasa tunamtegemea na tunamtarajia aanze kutumika sawa sawa, aje tu tutamwelekeza taratibu zingine zote zile. Mimi naweza nisimuelekeze kwa sababu mimi sijaiva sana kama ambavyo unaniona.
Okay.
Kwa hiyo tuna matarajio makubwa hayo kwa huu mwaka. Nafikiri kama itampendeza pia kuna remix nyingine nyingi tu anaweza kufanya, hata tunaweza andika wimbo mpya wa kumsifu Kristo kwa sababu nimeona anamjua sana.
Uko tayari mkaandika wimbo?
Tuko tayari tufanye huo.
Okay.
Na naendelea kumwombea. Naomba kwa ajili yake ili ya kwamba kile kitu ambacho Mungu ameanzisha ndani yake, ule moto ambao Kristo ameuinua kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya Harmonize, uendelee, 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 uwake, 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 watu wamrudie Kristo. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na niseme tu kwa huu mwaka tuna mengi, na wimbo mpya unaitwa Mapembe. Ingia tu YouTube. Nashukuru Mungu pia ni wimbo ambao umesogea kwenye charts za trending vizuri kabisa.
Yeah.
Hata Kenya nimeona pia uko trending.
Come on, Goodluck, unajua una nguvu sana, una mashabiki wengi sana.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na wale marafiki zangu wote ambao unahisi sijui eti Yesu hakupendi kutokana na hali yako, my friend, mimi ni balozi wa Kristo, niko hapa nikwambie tu Mungu anakupenda.
Yeah.
Kwa hiyo wahuni wote, wote wenye dhambi, wale wote mnasikia mmetengwa, wale wote mnahisi kabisa ya kwamba okay, Mungu hatupendi. Kwa sababu kuna mstari mmoja siupendi, unasemaga unasema hivi, maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu.
Okay.
Yes. Maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Sasa wengi ambao tunakuwa labda tumeanguka ama tuna dhambi ama tumekosea, tunakuwa tunajisikia ni kama sasa hata nikiomba mbele za Mungu, Mungu hatanisikiliza. Hapana. Mungu anaweza asisikie kwa sababu unaenda kumuomba vitu. Hebu nenda katubu. Nenda mwambie Mungu, mimi ni mwenye dhambi. Nimekosea mara nyingi, nimeanguka, nilitamani kusimama hapa, nisaidie. Alafu uone kama Mungu atajibu. So kwa sababu ya ufinyo na uelewa mdogo, Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mtu akisoma akaambiwa labda na kiongozi wa ibada, akaambiwa maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu, anaona kama okay, sina haja ya kwenda mbele za Mungu. Na wakati Mungu anatamani kusikia kila kilio kutoka kwa kila mtu ambaye anamsikia. Kwa hiyo nawapenda sana, Mungu awabariki. This is GoodLuckGozbert. Instagram natumia GoodLuckGozbert. Mungu akubariki sana.
That's right. Pia naenda kwenye platform zote kutazama kazi zake. Mfano mzuri ni wimbo wake mpya Mapembe, upo YouTube na kwenye digital platforms nyingine za kupakua na kusikiliza muziki. Asante kwa kutazama. Mimi naitwa Chris Favors. See you next time.